Kupitia ukurasa wa Facebook katika Elema Group ambayo yanakuwaga yanatangaza biashara hasa za utalii huko Zanzibar, mmoja kati ya wamiliki wa eneo la utalii ambapo yeye ana hoteli huko Zanzibar ametoa fursa ama ametoa msaada kwa watu wa Ukraine ambao wamenasa huko Zanzibar. Na hii ni kufuatia na mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea katika nchi ya Ukraine ambapo wao wameatakiwa na Russia. Kwa hivyo hali ya amani nchini Ukraine sio nzuri, na ndio maana watu waliokuwa vacation huku Zanzibar wamenasa huku na wanashindwa namna ya kuweza kurudi manyumbani kwao huko Ukraine. Sasa nafikiri itakuwa ni habari mbaya sana, ama ilikuwa ni habari mbaya sana kwa Ukraine ambao walikuwa kwa vacation Zanzibar, kwa sababu mpaka sasa hivi hawajui makao yao, makazi yao, ndugu zao wengine walioko kule nyumbani walioacha wanaendelea vipi. Unaweza kukuta ba mtu wameondoka nyumbani, baba na mama wameacha watoto kule. Just try to imagine wana hali gani sasa hivi huko Zanzibar. Kwa hivyo wamekuwa watu wenye mfadhaiko wa moyo, wasiojua, wasioweza kutambua nini kitu ambacho cha kufanya. Kwa hivyo wale wamiliki wa mabangalo pamoja na hotels kule Zanzibar, mmoja wa kati ya watu wamiliki ameamua kujitolea hilo swala la kuweza kuwahifadhi. Katika section ya comment pale tunaona watu wengi wakimpongeza sana huyu mtu aliyeweza kufanya hivyo, na hii inahamasisha ama inaonyesha ni namna gani jinsi ambavyo watu bado wana utu, bado wana uzalendo na vitu vingine kaa hivyo. Of course tunajua kwamba Zanzibar wamiliki wengi wa mahoteli ni watu weupe hawa, kwa hivyo naona wameoneana huruma wenyewe kwa wenyewe. Kupitia ukurasa wa Instagram ameweza kuandika, amini ukurasa wa Facebook ameweza kuandika kwamba anajua kinachoendelea huko Ukraine, lakini pia anatoa fursa kwa Ukraine yoyote yule aliyenasa Zanzibar aweze kwenda na kupata hifadhi ya kuweza kuishi hapo katika hilo bungalow bure mpaka pale itakapofahamika ni nini hasa kinachoendelea huko Ukraine. Lakini mpaka sasa hivi bado hali si hali, hali bado ni tete huko Ukraine, na kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi ni kuwatoa wale watu wa mataifa tofauti tofauti na kuwapeleka katika taifa la Poland, ambapo huko sasa wataweza kusubiria misaada mingine. Lakini hata pia wa Ukraine wenyewe wameweza kuhamishwa ama kutoka pale na kupelekwa katika nchi ya jirani hapo Poland. Lakini pia kuna habari ambayo imekuwa ikiendelea kutembea katika mitandao ya kijamii ikionyesha watu weupe wakizuia watu weusi kupanda kwenye treni, japokuwa ile habari haijawa na title ama haijaweza kuelezea vizuri kwamba nini ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini watu kwa tafsiri za haraka haraka wameweza kutafsiri na kuona kwamba kulikuwa na ubaguzi pale ambao unaendelea kwa ngozi nyeupe kukataza watu wa ngozi nyeusi kupanda kwanza. Kwa hivyo wakawa wanataka watu wenye ngozi nyeupe ndio wapande kwanza, then watu wenye ngozi nyeusi wabaki chini ili wapande labda awamu ya pili ama wao wawe wa mwisho. Kwa hivyo kitu kidogo kimeibua hisia za watu weusi sana na kusema kwamba yani watu wanasaidiwa lakini bado wanakuwa na ubaguzi wa kiasi hiki, kitu ambacho kimeonekana kwamba sio kizuri hasa katika taifa ambalo linapitia mambo magumu na mazito kwa sasa hivi kama Ukraine. Sasa turudi katika hili swala la hawa wa Ukraine kupatiwa msaada huku Zanzibar, wakati watu weusi kule kwao wananyanyapaliwa. Watu wamekuja katika comment wamezungumza vitu vingi, lakini wengine wakaomba kwamba hata wa Russia nao waweze kupewa hifadhi basi. Lakini hapo mimi mwenyewe binafsi sijaelewa kwa nini wa Russia wapewe hifadhi wakati nchi zao huenda zikawa ziko salama. Kwa hivyo habari ndio hiyo. Lakini pia kingine ama habari kubwa pia ni kuhusiana na Marekani kuondoa watu wake huko Russia. Kwa hivyo onyo limeshatoka kwamba watu wote wa Marekani waweze kuondoka na kurudi majumbani kwao huko Marekani, kwa sababu hatujui nini kinaenda kutokea katika nchi ya Russia. Mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye ameweka silaha chini kati ya Russia na Ukraine, na vita bado inaendelea, mpambano bado ni mkali, hatujui nani ataibuka kuwa mshindi katika pambano hili. Na Ukraine japokuwa ni mdogo, lakini amekataa kabisa, amekataa kata kata kuweza kusalimu amri ya kuweza kuacha mapigano, yani aweze kusalenda, lakini amesema kwamba yeye hawezi kukubali, na mkono mkono tu, ngumi jiwe ngumi jiwe vile vile, hakuna masuala ya kuoneana hapa. Kwa hivyo hali inaendelea kuwa tete huko, lakini pia machafuko mengine tena yametokea China huko pamoja na nchi nyingine, nayo wanatunishiana misuli, lakini bado hatujajua mpaka sasa hivi nini ambacho kinaendelea, sababu ya ugomvi wao unaotaka kuzuka. Lakini pia hatujui pia kama tayari wameshaanza kubutuana, kulipuana, bado hatujapata taarifa kamili. Lakini taarifa itakapokamilika tutakuletea hapa hapa. Kikubwa tu wewe endelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa hivyo habari kubwa ambazo zinaendelea duniani na ulimwenguni kote kuhusiana na Russia pamoja na Ukraine ndio hizo hapo.
Kwamba wa Ukraine bwana walionasa huku wanasaidiwa, lakini wale weusi ambao wako kule Ukraine wanakosa kupata msaada kwa sababu tu ya ngozi zao kuwa nyeusi. So hii inaonyesha kwamba ubaguzi bado unaendelea kwa kiasi kikubwa sana katika nchi za magharibi bila kujali kipi ni kipi wala nini ni nini. Mimi binafsi sijai kuelewa kwa nini ubaguzi umechukua nafasi kubwa sana katika nchi za watu wenye ngozi nyeupe. Sijapataga kupata jawabu ni nini, sumu gani waliolishwa na inaendelea kutembea kizazi mpaka kizazi mpaka kuweza kuwaona watu wengine hawafai ama watu wengine labda wako katika dunia ya tatu. Sijui wazungu waga wanatuonaje. Itabidi siku moja nipate kupata interview na watu wa ngozi nyeupe ili waweze kutuelezea kinagobaga, waseme ni nini hasa kinachowafanya waone watu wenye ngozi nyeusi ni kama sio watu kamili. Maana ubaguzi maana yake ni kumuona mtu ambaye unamnyanyapaa kama hajakamilika hivi ama ana mapungufu ama kuna kitu ambacho wewe hukipendi. Sasa itabidi watafute ili waweze kusema wana ugomvi gani na melanin, kwa sababu mimi ninachoamini watu wenye ngozi nyeusi tuna melanin ambazo zinaweza kutulinda na uharibifu wowote ule ambao unatokea kwa mwanadamu, hasa katika masuala mazima ya mionzi na miale. Basi wao wamekosa hii, wanatuonea wivu ama kuna kitu gani kingine behind this issue mpaka wamekuwa wakituonea namna hii ya ubaguzi kiasi hiki mpaka kufikia hatua kubaguana hata katika eneo la hatari kama ambavyo imetokea huko Ukraine. Wakati sisi huku watu weupe wakija, watu wengi wanaaminiki kwamba wale watu bwana ni watu wenye nguvu, watu wenye pesa, watu wenye wanaostahili hata kuchukuliwa vizuri, yani wanatakiwa kutekewa. Kewa kea. Wanatakiwa yani kutritiwa vizuri sana huku kwetu, na of course tunafanya hivyo, wageni wakija tunatreat vizuri, na sio watu wenye ngozi nyeupe tu. Tanzania ni nchi ya watu wenye ukarimu sana, kwa hivyo taifa lolote linapokuja hapa waga tunawatreat vizuri, tunawachukulia kama ndugu zetu. Lakini imekuwa tofauti kidogo na sisi tunapotoka nje na kwenda katika mataifa ya wenzetu, wao wamekuwa wakitunyanyapaa na kutuona kama watu tusiofaa. Sasa sijajua harakati pia za kuweza kuepukana na masuala ya ubaguzi zimeishia wapi. Mimi nafikiri pia mambo mengi yanachangia, kwa sababu hata viongozi wa serikali, viongozi wakubwa nao pia ni wabaguzi. Sasa ukijumlisha hivi vitu, kiongozi mbaguzi na raia wake atachaje kubagua sasa? Kwa hivyo mizizi imeshakuwa ni minene kweli kweli. Kikubwa na cha kuzingatia ni harakati tu za kupinga ubaguzi ziendelee kufanywa ili watu waweze kuonekana, kuonana ni sawa. Yani usimuone kwamba mtu mmoja huyu ndio yuko juu, huyu ndio yuko chini, kwa sababu kama ni maskini hata katika nchi za magharibi wapo sana, na sisi tunaamini kwamba katika nchi za magharibi hakuna watu maskini, lakini hiyo si kweli. Kuna watu weupe na ni maskini tu kuliko pengine hata watu wa hapa kwetu. Mimi sina la ziada, endelea kuhakikisha una subscribe channel yetu, una like, una share pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa kabisa. Bye bye.